Mtazamaji wa Kopkop TV, hii ni Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii. Mimi naitwa Baraka David Alamaika na nyuma ya kamera nipo na Abraham Yohana Laiza, na leo tunakuletea ziara ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kitwai B wilayani Simanjiro. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Kitwai B wamefanya ziara ya kutembelea wananchi kushukuru kwa kuchaguliwa kwa kishindo katika uchaguzi wa ngazi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na kusikiliza kero za wananchi ndani ya kata hiyo. Akizungumza na wananchi wakati wa ziara hiyo, mwenyekiti wa CCM kata ya Kitwai B ndugu Emmanuel Raymond Taiko amesema kuwa anawashukuru wananchi kwa heshima waliompatia ya kumchagua kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kuisihi serikali kuingilia kati changamoto ya uvamizi wa maeneo ya malisho katika kata hiyo ambayo imekuwa kero kubwa ndani ya kata ya Kitwai B.
Aipoto enkarna najo Emmanuel Raymond, ara mwenyekiti lenkata e Kitwai naa lenchama. Naa ore naa taata ena olong' naa siara ai natii taata paajoki iltung'anak ashe tenkaraki ena nafasi apa nategelutua te taata. Naa ore naa naleng' kipaumbele au ilani inachotuelekeza na pamoja na kusikiliza kero za wananchi, tulikuwa tuna uvamizi ambayo tumepata kwenye kijiji chetu cha Kitwai B baina ya wilaya Kilindi, kijiji cha Ng'obore, ametuingilia eneo letu la tuliopangilia kama kijiji cha Kitwai B kama matumizi bora ardhi ya malisho. Kwa hiyo tunachoomba serikali, tunaomba waendelee kuja kusikiliza kero ya wananchi. Tunaomba haja kutatulia au waondoe wale wavamizi waliotuvamia.
Naye katibu wa UWT kata ya Kitwai B amewashauri wazazi hasa akina mama kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya ili kupata huduma stahiki.
Eramatata sapuk natii ya mama na mtoto enai menye enkitok wenkerai amu ore eishoi apa mee ene taata nji amu tenikiiki sipitali nidol piikany irkeek atua sipitali.
Aidha, diwani wa kata ya Kitwai B Mheshimiwa Zakayo Michael amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Moja kwa moja niseme nianze kwa pongezi sana kwa mama yetu kwa ajili ya usajili wa shule wa sekondari kata ya Kitwai. Naamini ameona mchango ya wananchi kwa ujumla na alitekeleza kwa maana ya kusajili shule. Swala zima la shule sasa hivi inaendelea na wanafunzi jumla 40 amepokea kidato cha kwanza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru mama kwa ujumla moja kwa moja. Na lingine kwa ujumla, mama inastahili pongezi kwa maana tumeona mengi anayefanya, na sisi kama wananchi wa Kitwai, nikiwa kiongozi wao, diwani wa kata, tunashukuru sana kwa jitihada mkubwa anayefanya, sababu tumeshaona jitihada kubwa ikifanyika, lakini vile vile tumekuja kuonana na jambo moja kwa maana ya migogoro iliyopo eneo moja la Larupande ambayo ni tuseme kwa ujumla ni uvamizi wa ardhi. Vijiji vya Kitwai na Kitwai A na Kitwai B na Londrekes iliwahi fanya mipango ya matumizi bora wa ardhi mwaka 2014, na mpaka sasa vijiji vyote vitatu vina cheti ya kumiliki ardhi yao, na mpaka sasa eneo la malisho linafahamiwa kiholela bila utaratibu aina yoyote ya kijiji, bila utaratibu aina yoyote ya uongozi ndani ya vijiji. Kwa maana hiyo sasa nataka nishauri serikali kwamba migogoro hii iishe mapema kama kiongozi wao inayotokana na Chama cha Mapinduzi, sababu naona jitihada ilifanyika wakuu wa mikoa kwa maana ya mkoa wa Manyara na mkoa wa Tanga. Mwisho ya siku bado hatuoni mafanikio, ni muda sana, na tunataka tuone mafanikio ili wananchi waweze kuishi kwa amani kwa ujumla.
Naye kiongozi wa mila Laigwanani Julius Leshule amebainisha kuwa kero kubwa walionayo wananchi wa Kitwai B ni uvamizi wa maeneo ya malisho katika vijiji vya kata ya Kitwai B, hivyo kuwaomba viongozi wa chama na serikali kusaidia kuwaondolea kero hiyo.
Kero kubwa iliyotokea ambayo wananchi wameilalamikia sana ni uvamizi juu ya ardhi kwa wenzetu tuliopakana upande wa kusini wa Kilindi. Ni kweli sisi ni wafugaji kwa asilimia 99, lakini tunashangaa wenzetu wa Kilindi wametuvamia upande wa Lerupande ambayo kijiji ilifanya matumizi bora ya ardhi tukaidhinisha kwamba ni malisho. Kwa sasa imevamiwa na watu wasiojulikana, wameweka mashamba makubwa. Sasa kijiji imekosa malisho ya kiangazi pamoja na masika.
Na ombi langu kama mwananchi wa kijiji hiki cha Kitwai B, niwaombe serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye jitihada na yenye maono mazuri juu ya Watanzania itusaidie juu ya kero hii kubwa ya mavamizi ya eneo letu la malisho.
Tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kutatulia hii kero ya uvamizi wa ardhi.
Tunashukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri inayotufanyia. Pamoja na hayo yote, katika kijiji cha Kitwai B tumekuwa na changamoto kubwa ya uvamizi wa malisho. Gazeti la serikali la mwaka jana lilitangaza maeneo ya malisho ya kijiji cha Kitwai B ambayo imevamiwa na wenzetu wa wilaya jirani.
Nashukuru wananchi kwa mwitikio mkubwa wa kuja kikao. Namshukuru pia mwenyekiti teule, mwenyekiti mpya Emmanuel Raymond kwa kunipendelea kama tawi langu kuwa ndio wa kwanza kuingia kikao chake cha mara ya kwanza.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kitwai B ilijumuisha viongozi wa chama na serikali, viongozi wa jamii, viongozi wa mashina na matawi ya chama pamoja na wataalam wa idara mbalimbali kutoka ndani ya kata ya Kitwai B. Kutoka Kitwai B wilayani Simanjiro, mimi ni Baraka David Alamaika wa Kopkop TV. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.